Usilale mapema, kutachangamka baadaye, usipitwe.
Sema sasa mambo ya kutia wapenzi public nawajua nyie. Sasa mnatoka hapa Dafari nasema ya anaitwa Zedi ya.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Mambo vipi mtazamaji wa Sadi TV? Ni Ana hapa aka Last Born, tuko mbele zako, tunaomba utusaidie kusubscribe, kushare na kucomment kwa kile unachokiona. Karibu, nimekuja kuongea hapa na kijana wetu na leo topiki yetu ni usilale mapema, kutachangamka baadaye, usipitwe. Eh bana, mambo vipi?
Fresh.
Unaendeleaje?
Ah, mimi mzima.
Siku hizi wewe umepotea sana, shida ni nini?
Shida ni mambo mengi kichwani, afu tena ukiangalia kwenye swala la sanaa unatakiwa wewe unaangalia wenzangu amekuja na hiki na mimi nataka nifanye kitu cha tofauti ili soko langu lizidi kwenda viral.
Kwa wewe umekujaje, umekuja na kitu kipya kipi?
Ya, kuna vitu nimeandaa, kozi kuna kazi nataka niachie hapa kwenye Valentine Day, afu niendelee na mambo ya EP. Yeah.
Lakini kuna clip nimeona ya mpira, sijui inahusika vipi, umeiposti, mbona ina siku 10 afu viewers zinakuwa ni ndogo sana, shida nini?
Yani ile inahusiana na swala la management. So meneja wangu mimi ni msimamizi wa Shaban TV na hii ligi ambayo imepita hapa ilikuwa ni Shaban Cup. So kuna kazi ambayo alihitaji tumfanyie kuhusiana na kazi yake ya mpira. Tumefanya, lakini budget ilikuwa ndogo. Yeah, tukaona tufanye hivyo tu, akaipost hivyo hivyo kwa kuwa haina promo yoyote, ni lazima viewers wawe wadogo.
Na kwa nini hujaipromote? Lakini ungekuwa ni mziki wako ungepromote sana, au si?
Yes, unajua amefanya kazi yake binafsi na mtambulisha yeye kama yeye. Inatakiwa aongeze swala la maokoto, lakini yeye hajafanya hivyo.
Kwa hiyo wewe sasa unafanya kazi kwenye kundi ama unafanya kazi binafsi wewe mwenyewe?
Yeah, mimi nipo chini ya lebo.
Inaitwaje?
The Best Sound Music.
Wow, mle kwenye The Best Sound kuna kidogo, yani tuseme for example ndio imetokea vile umepata kazi nyingine au bosi mwingine. Unaweza ukatelekeza ile ama unaweza ukaiacha ile ili uende huko labda kutokana na mshahara ama vipi?
Kusema kweli washawahi kuulizia swali kama la hilo. Nishawahi kuambia, so ila The Best Sound ni zaidi ya lebo. Yeah, cause kila mtu anafanya kazi ambavyo atakavyoona. Tupo chini ya usimamizi wa bosi mmoja, lakini akitokea mwingine anamhitaji Dafari afanye kazi kwake, itakuwa Dafari OG under The Best Sound. Sasa sana WCB vile kuna Diamond, nani Zuchu tena WCB, lakini kila mtu anafanya kazi na meneja wake. Yeah, iko hivyo.
Kwa hiyo tukisema tusubiri mziki wako mpya. Mziki wako unatoka lini?
Yeah, hapo nilikuwa nimeandaa kazi ya Valentine Day, lakini sema hiyo kazi itakuwa itachelewa kidogo kuanza mambo ya challenge cause naingia location soon tu ni post audio na video kwa pamoja.
Kwa hiyo sasa ndo tuseme hiyo video inatoka siku ya Valentine Day. Kwa hiyo najua kabisa siku ya Valentine Day ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo wewe tuseme ndo unashoot hicho kipindi ndo unatoa sasa. Labda tuseme hivyo sijui shaelewa.
Kwa hakika so itakuwa ni hivyo ya God akibless itakuwa ni hivyo. Kuhusiana na swala kama hilo ulizungumzia hapo, Mungu akibariki nitakuwa naye.
Nani sasa?
Si wifi yako?
Sawa, ndo nimjue sasa ndo
Sema sasa mambo ya kutia wapenzi public nawajua nyie. Sasa mnatoka hapa Dafari nasema ya anaitwa Zedi ya.
Zedi.
Ndio.
Zedi ni yeye naye ni msanii au?
Naam, Zedi sio msanii. Sema siku hizi naye anataka aanze kuingia mambo kama haya, lakini sio msanii.
Sasa si ndio itakuwa brand kubwa lakini.
Ya brand sema mimi namhitaji wewe ni mama wa watoto wangu, nahitaji nimweke kwenye ndoa. Sasa bwana awe hivyo, mke naye hivyo, haipendezi.
Sasa tuseme wewe huwezi kumweka public lakini ndio ushamtaja sasa. Au ndo vile au akina Zedi wanakuwa ni wengi hatuwajui au?
Hamna, Zedi sio kwamba eti sitaki kumweka public. Zedi mwenyewe yupo public because nishawahi kumposti, kuna interview nyingi tushawahi kufanya naye. Ya hiyo ipo hivyo, ipo public, lakini kwa mambo ambayo anayafanya kutaka kujitangazisha sana mimi sitaki.
Kwa hiyo anataka kujitangazisha.
Ya maana kuna clip baadhi naziona, challenge naziona zifafaa na watu wa ovyo ovyo. Mimi siku hizi inanipa mashaka.
Mashaka kivipi sasa?
Sasa unajua nafanya challenge na wanaume na yule ni mwanamke kweli, sina chanya zikae pamoja.
Lakini inawezekana kosi. Sasa si yeye naye labda anataka kuona, anatakiwa mkae pamoja mkubaliane ndio hivyo. Vipi? Anaweza akajiunga kwenye lebo yetu ama vipi?
Sema nini? Sasa hilo ni swala la mimi na yeye kukaa chini tulifikiria, lakini cha ajabu yeye hajafanya hivyo.
Kajiamulia yale maamuzi na kwenda kufanya hivyo. So first time nimeona ile clip nimejisikia vibaya na mpaka sasa sijampigia simu, sijamtumia SMS because bado nafikiria, je, ilikuwaje mpaka aamue kufanya kitu kama kile? Yeah.
Kwa hiyo labda wewe unahisi nini?
Nahisi huenda kuna kitu kinaendelea kati yao.
Wow, kati ya yeye na nani labda?
Sijui anajiita nani yule kaka wa ua, sijui kaka wa ua kama kaka mwenye ua. Naona tu nashindwa kuelewa.
Kwa hiyo hicho kitu kimekuumiza.
Yeah, for real kimeniumiza cause ni mtu ambaye nimeshamtambulisha kwenye media kwa soon tu andae date na naachia date ya ndoa, lakini sasa kwa mke ambaye mimi nimemtarajia kufanya hivyo, lakini cha ajabu sasa naona anaanzisha mambo mengine, so ile inaleta picha mbaya hata kwenye familia, wataanza tizama eti mke wa Dafari OG na anaguswa na watoto wadogo, sijui wa shamba kwanza wale wenyewe.
Eti wa shamba. Kwa hiyo wewe unaona kabisa anashusha brand yako na vile anakuaibisha kufanya challenge na wale wengine.
Kwa hakika sio kwamba eti kuniaibisha tu, haniaibishi, anavunja heshima yangu kama mme, maana ule mimi namuitaga mke na ni mke kweli, cause huu mwezi wa pili tu hapa hivi mwishoni mwishoni kwa tunafunga ndoa ya ule ni mke.
Sasa kama ni mke, sasa tukisema tuangalie upande wa yeye binti. Labda kwa sababu si anapenda huyo mwanaume, labda unahisi anaweza kuwa na mahusiano naye. Sasa ikaja ikatokea hayuko kwenye mahusiano naye, hapo vipi, ndoa ipo ama haipo?
Da, hapo na ndoa mimi nipo kimya, so wanasema usijaji kitabu, sijui wanasemaje, usijaji cover, hujafungua kitabu. Cause nimerelax kwanza, nifuatilie, niangalie, je, hawa ni kweli wanadate au ni kazi? Lakini kusemeza ukweli mimi kazi siitaki na wao wanadate mimi sitaki. Mimi ninachohitaji tu aachane nayo mambo, awe mpenzi wangu, tuendelee na maisha.
Kwa unachokihitaji wewe ni aachane na kazi, aendelee na muendelee kwenye mahusiano.
Kwa mimi sijui ninahitaji kwanza kazi na wakati hajakuja kuniambia kama ni kazi. Kama ni kweli wanadate mimi sijui, na nikizani watakuwa wanadate. Yeah.
Lakini hujawa mume wake rasmi.
Hata kama nimeshaposti, nimeshatangaza, yani hadi kutambulisha kwa wazazi tayari. Kwa hiyo hapo nina percent nyingi za kumiliki ya.
Bwana, kumeanza kuchangamka. Tumesikia huko mpaka kwa wazazi washatambulisha. Kumeanza kuchangamka. Kwa hiyo tuseme wale wazazi ndio washalipokea hilo swala. Wakasema wao wanaenda upande wa binti, anatakiwa awe anafanya nini kama wewe, awe anafanya ndio nini? Ma content tofauti tofauti, awe anafanya kazi za sanaa. Kwa hiyo wewe kwako unaweza ukaipokeaje?
So mimi siwezi nikafurahia cause mimi najiangalia ambavyo mimi nipo. So kule kuna ma video vixen wengi. Yeah. Mimi nina wivu. Mwanangu mdogo, so nianze kuangalia mpenzi wangu anaimba na msanii mwingine anafanya, labda tu tunafanya mimi na yeye hapo fresh.
Tukisema basi wewe una ma video queen, wale ma video vixen wengi. Sasa wewe kwani hujawahi kufanya na mabinti wengine labda? Yeye anaweza akaona vivu.
Hamna, ile sana ile ni kazi na ile kama ni kazi mimi namuelewesha. Mimi kwanza ni mwaminifu, sinaga mambo kama haya. Natakiwa nimwambie ukweli, lakini kwake je, nitamwamini hapo ndio pata changamoto.
Kwa hiyo huwezi kumwamini akifanya kazi.
Mwanamke da, hamna. Siwezi.
Okay, basi sawa. Tuseme asante sana, nimependa. Nashukuru kwa. Nashukuru sana jamani, tulikuwa na Dafari OG hapa mbele zenu. Tulikuwa tunaongea kidogo kuhusiana na kazi na amesema mambo mengi na amesema kuhusiana na mtu wake ambaye anaitwa Zeddy. Na si ni Zeddy kubwa. Zeddy ambaye tunamuongelea hapa, tunahisi kwamba ni sawa kwa kile ambacho alichokiongea. Mwanamke hatakiwi kufanyaje kufanya mambo ya sanaa. Tunakushukuru na tunakuomba uendelee kuwa pamoja nasi Sadi TV. Usisahau kucomment na kushare na kulike. Asante.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.